A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Alhamdulillah al-malikul ma'bud dhil ata'i wal manni wal jud wahibul hayati wa khaliqul wujud alladhi ittasafa bis-samdiyya wa tafarrada bil wahdaniyati wal malaikatu wa ulul ilmi ala dhalika shuhud. Alhamdulillah la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi haythu kan wa lam yakun hunaka wujud. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, inshallah biidhnillah taala leo tutaanza kipindi chetu hichi cha kwanza kabla ya kusomeana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo katika kitabu cha Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, hadithi zile 40. Lakini kabla ya kwenda kwenye hadithi hizo, inshallah tuangalie historia fupi sana na jina kwa ufupi la huyu al-Imam An-Nawawi al-Sheikh au al-Imam kama tulivyotangulia kusema, kutokana na historia waliozungumza wanachuoni. Jina lake anajulikana kama Abu Zakaria Yahya bin Sheikh Abu Yahya Sharaf bin Muri bin Hasan bin Hussein bin Muhammad bin Jumua bin Hizam Al-Hazami An-Nawawi. Hili ndio jina lake kwa ufupi, na wengine wanamjua kama, yani badala ya jina la ujumla linalojulikana An-Nawawi au Al-Imam An-Nawawi, wengine wanajua kwa jina la Al-Hazami, lakini hili halina maarufu mkubwa ambapo limeenea kama ilivyoenea la jina Al-Imam An-Nawawi. Na ameitwa kwa jina hili An-Nawawi kutokana na kwamba amezaliwa katika kitongoji au katika mtaa au katika sehemu inayoitwa Nawa huko katika bara Arab, na ni kilomita kadhaa baina ya mji huu na mji wa Damascus. Kwa hivyo ni katika silsila za Waarabu huko katika maeneo ya jirani na Damascus, katika kijiji cha katika mji wa Nawa ndipo alipozaliwa Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Wanasema Imam huyo An-Nawawi alizaliwa katika mwezi wa Muharram makumi ya kati na kati, yani kumi la pili, lakini wengine wapo wanasema kwamba alizaliwa katika kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram mwaka 631 Hijiria. Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi alipewa jina la laqab, jina ambalo walikuwa wakimwita watu wake walimwita kwa jina la Muhiddin, maana yake mwenye kuhuisha dini, kutokana na juhudi yake na jitihada zake na hima yake katika kuisukuma dini mbele katika kutafuta elimu na kuifanya kazi, basi wakamwita kwa jina hili la Muhiddin, akiwa na maana mwenye kuhuisha dini. Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi alikuwa akiungana na baba yake katika shughuli za baba yake. Baba yake alikuwa ni muuza duka na alikuwa mtu mzuri mashallah. Katika tarehe ya baba yake ni mtu mstaarabu, ni aliyeridhika na kazi yake ilikuwa ni kuuza duka. Alipofika miaka ya mbeleni, mwanawe alipokuwa sasa Yupo takriban katika umri wa miaka 10, anasema akawa anamweka dukani na yeye akawa anamsaidia baba yake. Ni katika kazi za halali ambazo pia alizifanya al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Inasemekana kabla ya hapo Imam Nawawi alipofika umri wa miaka 7 tayari alama za uchamungu, malepelepe ya uchamungu tayari alishaanza kuonekana angali mapema, angali mdogo. Na hapa tunaona kwamba ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomtaka mja, anapompenda mja awe katika watu wake, katika vipenzi vyake, basi wakati mwingine hana hata sababu, hataki sababu. Wapo wengi waliosoma sana, wanafanya ibada, lakini wachache sana Allah aliwachukua katika waja wake na vipenzi vyake, akawapa katika ilmu, akawapa katika ucha Mungu zaidi, akawapa hofu na mengineyo. Lakini wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa tu wangali wadogo, kama tunavyoona leo wapo baadhi yao mashallah, mtoto ana miaka 7 tayari kishahifadhi Qur'ani nzima. Kazi kubwa kuhifadhi Qur'ani nzima, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anatoa hiba kwa yote ambaye anamtaka. Kwa mfano mzuri pia kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ungali mdogo sana alipozaliwa pia miujiza mingi ilitokea kuonesha kwamba Allah alimkubali tokea hajazaliwa, na alishamwandaa kwamba huyu atakuja kuwa mtume wangu wa umma mzima tokea, yani atakayehitimisha nyuma zote ambazo zimetangulia. Almuhimu, Al-Imam Nawawi Allah naye alimpa kipawa angali mdogo, na inasemekana alipofika umri wa miaka 7 katika siku ya Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, mwezi 27 Ramadhani, inasemekana Imam Nawawi alishtuka kutoka usingizini. Alipotoka usingizini akamwamsha baba yake, akamwambia, baba, angalia ni nuru gani hii ambayo inaingia ndani, mwanga gani huu ambao unapiga katika nyumba yetu? Baba mtu akashangaa kwa kuwa hakuona chochote, lakini Imam Nawawi aliona mwanga mkubwa na nini. Inasemekana akawaamsha na watu wake pale ndani kwa ajili ya kufanya ibada, Lakini inasemekana wale wengine hakuweza kuona chochote, bali yeye Imam Nawawi alikuwa akiona aina ya mwanga na nuru kipiga katika nyumba yao. Hivyo baba mtu au baba yake akatafsiri na alitabiri akasema hii ilikuwa ni usiku wa Lailatul Qadri ambapo Imam Nawawi alikuwa amelala, lakini mashallah akashtuka, Mungu akamwamsha, akatoka akashuhudia nuru na akafanya ibada katika usiku ule. Hii ni moja kati ya mambo ambayo Imam Nawawi mashallah alikuwa nayo, Allah aliyompa katika ucha wa Mungu na katika kuipa mgongo wa dunia. Lakini pia inasemekana na inasimuliwa kwamba Imam Nawawi katika historia yake ya dogoni mwake alipita shekhe mmoja katika maeneo alipokuwa anacheza huyu al-Imam Nawawi pamoja na wenzake. Shekhe huyu anaitwa Sheikh Yusuf, Sheikh Yasin bin Yusuf al-Marakishi. Akamuona Nawawi au al-Imam Nawawi Abu Zakaria anacheza na wenzake, lakini katika namna ambayo tofauti na ilivyo katika ada za watoto. Yeye alikuwa akicheza, wakati mwingine akijitenga, lakini akiwa huko akisoma Qur'ani hivyo, akamuona, yani akampenda sana, akabashiria, akamwambia huyu inshallah huenda akaja akawa ndio alim na mwanachuoni wa kutegemewa katika zama zake. Naam, alhamdulillah, dua ile ikasibu kutoka kwa shekhe yule, na ndipo ambapo ilivyokuwa Imam Nawawi, watu walifaidika naye sana katika maisha yake na zama zake, na mpaka leo ndipo tunajifunza kwake, na ndio maana tupo kwa ajili ya kudurusishana au kukumbushana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokushanywa na Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Na haya yalimtokea akiwa ndani ya miaka 10. Inasemekana alipomwona alikuwa ni mdogo kabisa ndani ya umri wa miaka 10. Kiujumla, Imam Nawawi kafanya mengi, tarehe yake kubwa sana, ndefu, hatuwezi kuzungumza yote, na pia yani hatuwezi tukayataja hasa yale hususia zake, zile khususi zake zote hatuwezi kuzimaliza, ila tutosheke na hapa, isipokuwa tumalizie labda Imam Nawawi alisoma kwa mashekhe wengi sana, wengi wengi sana, akiwemo Sheikh Yahya, akiwemo Sheikh Abdul Aziz Muhammad bin Muhsin. Huyu imam huyu, shekhe huyu alimsomesha ilmu ya hadith al-Imam An-Nawawi, na alikaa naye muda mrefu. Miongoni mwa mashekhe wake mwingine Sheikh Ibrahim bin Isa Sheikh Ibrahim bin Isa ambaye naye pia alimfundisha ilmu ya hadithi, na Imam Nawawi anasema alikaa kwa shekhe huyu takriban kwa muda wa miaka 10 akichukua ilmu, akichota ilmu katika kisima hichi cha elimu cha mashekhe hawa. Miongoni mwa vitabu ambavyo alivyoviandika Imam Nawawi ni vingi vingi sana vya fiqh, vya hadithi. Miongoni mwao vitabu vya hadithi viwili maarufu ambavyo tunavijua ni Mutn Arbaun an-Nawawiyya, kitabu hichi cha hadithi 40 za Imam Nawawi alizokusanya, na kitabu cha pili ni Riyadhus Salihin ambacho ni maarufu sana, kitabu ambacho kimeenea katika ulimwengu, na vingine vingi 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 vya hadithi na fiqh. Imam Nawawi alikuwa katika madhhab ya Imam Shafi'i na alichota elimu katika zama hizo za wanachuoni wakubwa kubwa wa madhhab ya Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Na tufikie hapa, tuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Na huu ni ufupisho mdogo sana wa historia na tarehe ya Imam Nawawi rahmatullahi alayhi. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.